Minister King Chavala.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Oh, kaka na dada mwimbaji, popote pale ulipo tupungiane mkono. Ni wakati mwingine tena, na leo ninalo swali la kukuuliza. Je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Au mahusiano yako na Roho Mtakatifu yakoje? Labda nianzie hapa. Unamfahamu Roho Mtakatifu? Umewahi kufundishwa, umewahi kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu? Kama mtumishi wa Bwana, kama mtu ambaye unamtumikia Jehova, uwe na hakika Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Sio tu kwenye ile sala ya kusema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu msaidizi, ni Mungu ambaye anatuwezesha katika yote. Na sio kwamba hakuwepo toka wakati wa kitabu cha Agano la Kale, alikuwepo, na hata Agano Jipya yupo, na hata leo yupo. Na kwenye maandiko yako wazi kabisa, Yesu mwenyewe ndo alimwahidi Roho Mtakatifu kama zawadi kabla hajaondoka, na alisema huyo Roho Mtakatifu atakuja kutusaidia na kutukumbusha kuyashika na kuyaelewa yale yote ambayo alituambia na mengine ambayo yeye hakuyasema. Wewe kama mwimbaji ama kama mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu unamhitaji sana, kwa sababu ndio anayewezesha kuipeleka injili ile ambayo unaiimba. Tunao mfano mzuri kwenye maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 44. Maandiko yanasema Petro alipokuwa akiongea maneno yale ama neno lile, Roho Mtakatifu akawashukia wale waliokuwa wanasikiliza. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Na wewe unapoimba nyimbo ama unapopeleka ujumbe, ye ambaye anahusika kupeleka ujumbe ule kuutafasiri kwa wasikilizaji na ukawa na madhara kwa wasikilizaji ni huyo Roho Mtakatifu. Petro alikuwa amejazwa yeye kwanza na akahubiria wengine. Sasa wewe unaimba kwa namna gani? Usije ukadhani ukafikiri ala ya mziki ama uzuri wa gitaa na chombo gani sijui kile kinaweza kabadilisha mtu kwa sababu ya ujumbe. Hapana, Roho Mtakatifu ndio anaweza kupeleka ujumbe hata kama mziki ni mbaya. Kwa lugha rahisi, kama hauna mahusiano na Roho Mtakatifu, una hatari sana kutembea kwenye utumishi wako, kwa sababu hauna indicator, hauna alarm ndani yako ya kukuambia hii ndio njia sahihi ama hii sio njia sahihi. Inawezekana kuna mambo mengi ambayo unaungaunga, kuna pengi unapotea kwa sababu haujathibitishwa. Roho Mtakatifu ndio mafuta. Roho Mtakatifu ndio tunaita upako. Roho Mtakatifu ndio nguvu. Roho Mtakatifu ndio mwelekeo. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu ni muonyaji. Ukiona kila siku ni mtu wa unafanya dhambi unatubu, unafanya dhambi unatubu, na unaona sawa tu, uwe na hakika Roho Mtakatifu alishaenda kitambo, na saizi unaendelea na roho wako wa kipaji. Na hii ni roho mbaya sana, roho wa kipaji, roho wa kiburi, roho wa majivuno, na hiyo na saizi na roho wa tuzo. Basi ukiendelea na mtindo huo na roho wa viewers kwenye social media, hayo yatakuwa hayakupeleki popote kama hauna msaada. Namna pekee ya kuimba nguvu, namna pekee ya kuhubiri injili yenye nguvu ndio iye Roho Mtakatifu. Na niliposema kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ndio hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Na katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 16, Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu za viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Manake kama umeokoka na unamhubiri Kristo, manake wewe unabatizwa na Roho Mtakatifu na moto. Na uzuri ni ahadi ya Mungu mwenyewe Roho Mtakatifu. Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mtumishi wa Bwana, nakushauri, na kujazwa sio kunena, ingawa najua wapo ambao wanajinenesha. Ribo kasa, ribo kasa ni sawa, endelea na utaratibu wako, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu akijaa hutajinenesha, utanena ukweli. Na ingawa kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena, Ni zaidi ya hapo, ujazwe na Roho Mtakatifu. Kama hujui, uliza.
Kwa ziada ya mafundisho, malezi, ushauri na maombi, fuatana na mtumishi kupitia YouTube, Facebook, Twitter, Instagram kwa jina la King Chavala au kwa simu namba 0713883797. Kabla ya yote, ufalme wa Mungu kwanza.